Jina langu naitwa Jory, ukipenda niite Miss Precious. Asubuhi ya leo tupo ndani ya Tabora, wilaya ya Uyui. Ninaomba asubuhi ya leo kutambulisha kipindi chetu kipya ambacho tumeanza nacho leo, kinaitwa Funguka na Ikumbo Media. Asubuhi tu kwenye pitapita yetu tumekutana na mjasiriamali mmoja, tumeona tukamtembelee kidogo ili tuweze kuzungumza naye. Blaza, vipi?
Ah, shwari, mambo vipi?
Salama kwema?
Ah, heri, mambo vipi?
Salama, tunaona huko kwenye mapambano unapambana vipi? Tunaweza tukaongea kidogo?
Ah, ina shida.
Okay, sawa. Ebana blaza, sisi tunatoka Ikumbo Media. Tumeona ni vyema tukupitie ili tuweze kuongea na wewe mambo mawili matatu, utujulishe ni changamoto gani unazipata katika kazi yako, ni faida gani unapata, hasara nini, mambo kama hayo. Okay? Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Peter Maganga,
Peter Maganga. Okay, ni mzaliwa wapi?
mzaliwa wa Isikizia hii, ndiyo.
Isikize hapa hapa. Okay, labda tunakuona kwamba upo unapambana hapa. Vipi, unaweza kutuambia changamoto ambazo unakutana nazo katika kazi yako?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa mojawapo ni wateja. Wateja hawapatikani kwa wingi, nafikiri kwa sababu tu hatuna muda mrefu toka tumeianza hii kazi. Kwa hiyo bado hawajaweza kutujua zaidi.
Okay, blaza. Kabla ya kuendelea, ningeomba kidogo, maana naona umevalia miwani ya kazi, so unaweza kupandisha kidogo ili tuweze kukuona vizuri?
Uwezekano upo, sema tu tumezoea na hii mianga, ndio maana unajikuta mara nyingi tunatumia miwani.
Okay, unaweza kupandisha kidogo. Sasa blaza bana, umetueleza kwamba changamoto zako ni kwamba wateja nini shida. Sasa ulifurahia nini labda kuja kuanzisha makazi yako hapa ya biashara nini kama hii hapa?
Mimi kiukweli hii kazi naipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo hata kama wateja hawapo, lakini naamini wateja siku moja watapatikana. Na ukiangalia mazingira ya hapa Idete, hakuna fundi yeyote wa wedding. Kwa hiyo nikaamua ngoja nianze mdogo mdogo, na baadaye nataka nitanue iwe gereji tu kubwa kabisa ambayo kimsingi itaniingizia kipato ambacho kitanisaidia mimi kuendesha maisha na familia yangu.
Oh, kwa hiyo kwa sasa blaza sawa. Kwa muda huu labda unapata wapi hela ya matumizi, maana wateja hamna, lakini kila siku upo kazini nini. Sasa inakuwaje hapo na bado umeng'ang'ana tu ku kazi yako, unasema kwamba one day yes wateja watapatikana nini. So yani hapo unaweza kuperform vipi katika swala la wazima la kuhudumia familia?
Nikisema wateja hamna, simaanishi kwamba hamna hata kidogo. Wateja wapo, lakini sio wengi kama ambao mimi natarajia niwe na wateja. Sasa kwa maana ya kuendesha familia, naendesha familia kupitia hii kazi, lakini vile vile na pikipiki ambayo inanisaidia mimi kufanya mizunguko ya hapa na pale kwa ajili ya kujitafutia riziki.
Kifupi kwamba wewe ni bodaboda.
Ya, mimi sio bodaboda tu, mimi na kazi nyingi, lakini mojawapo ndio hii ya wedding pamoja na hiyo bodaboda pamoja na kazi zingine.
Okay, tunashukuru sana kujua na tumeelewa sana kuhusu kazi yako. Sio mbaya. Ninakushauri kwamba endelea kupigana, usikate tamaa kama ulivyosema kwamba one day Yesu wateja utawapata nini. Una plani kubwa ya kwamba unataka utengeneze garage kubwa. Kwa hiyo isikupe shida kweli kama kwa hilo. One day Yesu Mungu atakufanikisha na utafika kutimiza ndoto zako kwa kadiri unavyowazia wewe.
Ndiyo, japokuwa unaelekea mwisho, lakini sijakutambua. Umekuja tu umeniuliza jina langu, lakini hata mimi nilifurahi zaidi nikutambue wewe ni nani.
Okay, jina langu naitwa Jory. Yes, ni presenter kutoka Ikumbo Media hapa hapa Tabora Uyui. Yes.
Nafurahi kukufahamu na Ikumbo nilishawahi kuisikia, kwa hiyo nawapongeza sana, mnafanya kazi kubwa na ni nzuri, inaonekana machoni pa watu na Bwana Ikumbo amekuwa akionekana kwenye YouTube pamoja na kwenye ma WhatsApp na vitu vingine vingine huko kwenye ma Instagram. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuelewa, ni mtu ambaye namfahamu. Mpe hongera sana.
Yes, zimefika bila shaka, usijali.
Okay, sawa. Karibu sana.
Asante, tutakaribia tena na tena. Ebana, mashabiki zetu, sisi ni kampuni fulani vile kutoka Ikumbo Media Production. Tunapatikana YouTube, Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp.
Ukitaka utatufuatilia kwa Ikumbo Media Production. Lakini kipindi chetu tulichoanza nacho leo ni kipindi cha kinaitwa Funguka na Ikumbo Media. Karibuni sana wateja wetu wa nguvu.